Songea TV.
Leo hatuwaongezee tena muda TBA. Kuanzia sasa TBA msimame ujenzi wa jengo hili na itaendelea kumaliziwa kwa kutumia force account. Naagiza kuanzia leo TAKUKURU aanze kuchunguza mradi huu. Tuangalie nini kimesababisha mradi huu kusuasua. Je, kuna mtu kwa makusudi aliamua kutufanyia sabotage ili sisi mradi huu uchelewe? Na nawaomba TAKUKURU watakapokuwa wakimgundua mtu huyo wamchukulie hatua haraka. Inawezekana mradi huu kuchelewa kumalizika kuna hujuma ndani yake. Kwa hiyo acha mimi kazi yenu wakabidhi TAKUKURU watuchunguzie kama kuna hujuma imepita humu katikati au kuna wizi umepita wote umepita katikati hapa, chochote watuangalizie. Kama ni TBA utagundulika umetufanyia hujuma, utabeba msalaba wako. Kama ni Biko umekuta unatufanyia hujuma, utabeba na wewe. Mimi silei wabadhirifu na wahujumu. Haingii akilini jengo hili limechukua miaka mingapi? Miaka zaidi ya mitatu. Jengo hili moja tu miaka zaidi ya mitatu. Kwa kuchelewa kamilika kwa jengo hili, hata maendeleo yanayozunguka eneo hili pia yamechelewa. Sasa kama nilichukua hatua mpaka kuweka lock up haikusaidia, leo hii nichukue hatua gani? Tuwabebe na mbeleko gani TBA? TBA mnapoomba kazi, mnapopewa kazi, mhakikishe kwamba ile kazi mnaikamilisha kwa wakati. Umepewa kazi, umepewa muda, umeisha. Umeongezewa muda, umeisha. Umeongezewa mara ya pili, umeisha. Kwa hiyo mimi ninachoagiza Mheshimiwa DC, ambacho nitaomba kusimamia hapa, mradi huu ujengwe force account na ukamilike ndani ya muda mfupi, lakini kwa viwango na ndani ya budget. Mbona tumejenga wenyewe majengo mengi kwa force account na yamekuwa mazuri tu. TBA mmetuangusha miradi mingi, mmekuwa mkichelewesha miradi bila sababu yoyote. Why? Why? No. Haipendezi. Kwa nini? Kwa nini niombe TBA? Yaani hata msijihangaishe tena kuomba kazi ndani ya mkoa huu. Mnashindwa na Suma JKT. Mbona Suma JKT wanajenga miradi yao vizuri kabisa na kwa muda mzuri kabisa. Nyie mmechelewesha mwaka 2017, 18, 19, 20. Jengo moja hamnashindwa kumaliza TBA. Why? No. Na Mheshimiwa Rais kaleta hela, nyie mnashindwa kumaliza.
Mradi ulitarajiwa kumalizika Januari 2020. Mkandarasi alipewa nyongeza ya mradi ya muda nyongeza mpaka kufikia tarehe 31 kwa muda wa miezi minne mpaka tarehe 31 ya mwezi Mei ya 2020. Gharama ya mradi ni bilioni 2 na milioni 900, milioni 291 fedha za Kitanzania. Kwa ujumla mradi umefikia asilimia 84. Malipo mpaka sasa mkandarasi ameshalipwa kiasi cha shilingi bilioni 1 milioni 403 818 835 hela za Kitanzania, sawa na asilimia 61 ya gharama za mradi wote. Ufanisi: mkandarasi ameshindwa kukamilisha mradi kwa wakati na hivyo imependekezwa mkataba wake usitishwe na kazi zilizobaki zifanywe kwa njia ya force account.
Kama ambavyo imeelezwa na mhandisi mshauri Biko, tulitakiwa sasa tukamilishe basi tarehe 26 Januari mwaka 2020. Lakini sasa kumekuwa kuna changamoto nyingi ambazo zinatokea. Tumeextend muda wa kufanya kazi, tukaextend muda mara ya pili, na tumekuwa tunafanya site meeting za mara kwa mara kwa ajili ya kukumbushana majukumu yetu, lakini pia na kuhakikisha kwamba tunakuwa na accountability ya kuhakikisha mradi unakwisha kwa wakati. Lakini hilo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa halijatokea, na nasikitika tu kusema kwamba imebidi tufikie hapo tulipofika, kwamba ili kunusuru mradi na fedha za serikali tusitishe mkataba na tuombe ridhaa kutoka kwa Mheshimiwa Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI aridhie ili tukamilishe kazi zilizobaki za finishing kwa kutumia force account.
Mheshimiwa, kwanza niombe radhi kwa ambalo imetokea, lakini huu mradi tulianza nao vizuri, tulikuwa tumeshapata spidi nzuri kabisa na tulikuwa tunatarajia mwezi wa 6 tungekabidhi hili jengo, lakini mwezi wa 5 mwanzoni tulipata changamoto kwenye akaunti zetu na hili ilikuwa tatizo la mikoa yote. Kwa hiyo wakaanza kulishughulikia makao makuu na limechukua muda mrefu, Kwa hiyo baada ya hiyo changamoto sisi tulishindwa kuendelea kwa sababu fedha zote ambazo tulikuwa tunatarajia sasa tulipe zilizuiwa kwenye akaunti.
Songea TV,